Lakini pia kuanzia jana tumekuwa na vipindi katika redio. Tumenunua vipindi redio VOT, Voice of Tabora, tumenunua kipindi lisali zima na kinakuwa hewani kila siku saa 2 kamili mpaka saa 3 kamili. Kipindi hiki kinakwenda kukuelimisha mambo ya dini na mambo ya afya. Fungua pale, si tumelipia wewe ufaidike. Tunatoa pesa hizi, tunataka wewe ufaidike. Tumeelewana sawa? VOT, Voice of Tabora. Tumeelewana sawa? Sijajua frequency zake, lakini wale wanaojua VOT ulizia, fungua leo. Ikifika 2 kamili tune pale, sikiliza mawaidha, sikiliza mafundisho ya dini, sikiliza mafundisho ya afya. Na tumekinunua kipindi mwezi mzima, tumelipa pesa nyingi kwa ajili yako. Hatutaki chochote kwako, tunataka usikilize, ufaidike, kwa sababu humu msikitini wanaokuja wachache. Tukikaa kwenye redio kuna watu wengine watafaidika. Tumelipa mamilioni ya pesa kwa ajili yako. Sio hicho tu, tumenunua CGFM kipindi mwezi mzima wa Ramadhani huu, kuanzia niko hapa siku 30 mbele, tumelipa mamilioni ya pesa. Jana tumefanya mikataba mamilioni ya pesa. Tutakaa pale hewani saa 3 kamili mpaka saa 4 kamili. Siku za CG tofauti na Voice of Tabora. Voice of Tabora, yani VOT, itakuwa ni kila siku saa 2 asubuhi usiku mpaka saa 3 usiku, kila siku, kila siku biidhnillah, tuseme inshallah. Lakini kule CG iko tofauti. Siku mbili tumekuta zimenunuliwa na wenzetu. Tumejaribu kupanda bei lakini wametushinda nguvu. Wanasema tushawauzia uadilifu, na sisi tukasema hamna shida. Vipindi vingine tumekubali kuvinunua kwa gharama kubwa kabisa, tumevinunua. Lakini tumenunua siku 5. Tuna vipindi vitano: Jumanne, Jumatano, Alhamis na Ijumaa. Sawa sawa? Alafu amini, Jumanne, Jumatano na Alhamis. Jumanne, Jumatano na Alhamis saa 3 mpaka saa 4. Alafu Jumamosi na Jumapili saa 3 mpaka saa 4. Jumatatu na Ijumaa ndio hatuna kipindi. Jumatatu na Ijumaa ndio hatuna kipindi. Tunanunua hivi vyote, tunataka Uislamu uwafikie watu. Na wewe unayenisikiliza, ukiona unataka dini ya Mungu iende, hizi ndio program za kufanya. Una milioni 8 yako, 10 yako, 20 yako, milioni 100 yako, tia humu kwenye redio tumtangaze Mungu. Wenzetu wanautangaza Uislamu wao kupitia vyombo vya habari, na sisi tuna haja ya kufanya hivyo. Mimi na wenzangu tumeanza kwa kidogo tulicho nacho, tumenunua vipindi. Na we Muislamu utakayesikia maneno haya, hebu guswa, toa pesa yako, nunua vipindi, tufanye kazi hii. Kina Sheikh Saidi Zuberi hawa tunafanya nao kazi mazingira magumu. Ndugu zangu, na imani wapo watu wataguswa na haya na watainunua hii program. Usione shida kuwasiliana nasi kwa namba utakazoziona au unazozifahamu. Wasiliana na sisi kwa namba hizi. Piga simu 0752 51 77 51 au piga 0767 93 10 36. Piga hizi namba, wasiliana na sisi tukusaidie kupeleka sadaka zako mahali husika. Si tunajitolea kwa ajili ya Allah. Wallahi ndugu zangu, huku vijijini kuna watu hawajui hata kunuia saumu, hawajui hata kuoga janaba, hawajui kuoga majosho. Tunataka tuelimishe kupitia redio hii. Jana tumefanya kipindi pale CGFM, wallahi usiku zaidi ya simu 400. Usiku wa jana zaidi ya simu 400. Nilinunua simu line mbili nikachomeka mpya kabisa. Yule dogo alilazimika kutoa simu yake akachukua line ya pili akachomeka kule, zipigwe mbili, huku anapokea huku inaita, huku anapokea. Watu wanauliza maswali mpaka masikio yakamuuma. Tukagundua Tabora hadhara ya uwanjani tunawapata watu wachache, lakini redio mtu anafikishiwa ujumbe kule kule kijijini aliko, pale pale nyumbani kwake alipokesha maftari au hajafunga, sio Muislamu, pale pale ujumbe wa dini unamfikia, dini inakwenda. Tunataka Waislamu mtuunge mkono katika hili, msione ziki kushiriki katika haya. Haya, hizi ndio program za dini.
Kama watu wanaweza kuweka mabongo flavor, mafiesta, mamiziki ya hovyo vijijini, wanakwenda wanacheza mataarabu, miziki ya kijingajinga, wanafanya logwa, wanafanya mambo ya hovyo. Kwa nini wewe usiinvesti pesa yako mahala atakapotangazwa Mwenyezi Mungu na Mtume? Sisi tumeacha majumba yetu mwezi wa tatu sasa, mimi niko nje ya Dar es Salaam mwezi wa tatu, wallahi Waislamu, niko nje ya Dar es Salaam mpaka nalazimika kufanya zamu za wake zangu na waita mmoja mmoja wafanye zamu mtaani. Humu humu kwenye hoteli tunafanya zamu, maisha yaende. Kwa sababu najiuliza, Sule, mimi nikifa namjibu nini Mungu na hiki kidogo alichonipa? Hebu tuungeni mkono. Wewe ndugu yetu unaweza kulipia program ya radio, unaweza milioni 2, milioni 3, milioni 5, milioni 10, 100,000, 600,000. Wasiliana na sisi tukupe programu ya kufanya kazi ya dini. Tuseme inshallah. Leo asubuhi nilikuwa naongea na watu wa online zingine za Kiislamu, na tumeshawatumia gharama waje Tabora. Kuna maeneo tunataka tuende tukafanye vipindi, watu waone hali ya Uislamu vijijini. Watu hawajui Uislamu vijijini hakuna. Kwa hiyo inshallah tuombeane sana kwa Mwenyezi Mungu. Wallahi huyu kijana Saidi Zuberi, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Hii ZVP online inafanya kazi kubwa sana ya kutangaza dini. Na halipwi huyu. Mashine ile ikikorofisha hii kamera, hana kamera nyingine. Muislamu unashindwaje kununua kamera kama hii? Unashindwaje kutununulia kompyuta? Unashindwaje kutununulia receiver ambayo itatuwezesha sisi kuwa live vijijini huko, tukamtangaza Mungu na mtume, watu duniani wakaona? Sisi uwezo hatuna wa kununua, fedha ndogo, uchumi wetu mdogo, lakini maneno tunayo. Wewe mwenye nacho na sisi mwenye nacho, sisi tuna cha kusemea, wewe una mali ya kutufanyisha tuseme. Tuunganishe nguvu, tupeleke dini mbele, na ndo njia. Kwa ndugu zangu, nilipenda niliseme hili. Natumai Waislamu wenye moyo wa dhati na mapenzi ya dhati, namba hizi mbili nilizozitaja watazifanyia kazi ili dini ipate kwenda mbele. Tunahitaji vifaa, tunahitaji mengi, tunahitaji kulipa vipindi kwenye TV wenzetu. Wallahi nimekwenda CGFM jana, Allah shahidi, nimekwenda CGFM jana. Kuna mchungaji mmoja hapa Tanzania keshalipa kipindi mwaka mzima, yani kile kipindi kinaruka tu, na ndio kimezuia si kipindi chetu cha siku ya Jumaa ngapi, Jumatatu kisiruke. Anaitwa Mwakasege, kipindi cha Ijumaa, anaitwa mchungaji Mwakasege, ashalipa mwaka mzima. Tumejitahidi, wamegoma, sema hicho kipindi kiko kwenye program. Nyinyi ndio kwanza mnaanza hawa na mwaka mzima hatuwezi kutupa unga. Yaani watu wamelipia radio mwaka mzima, mtu anapeleka vipindi kupeleka tu ujumbe wa dini yake. We Muislamu unataka kujifahari na nini kama sio hii dini ya Mungu? Hiyo mali yako hiyo unayoitumia mpaka una pa kuiweka, au hicho kidogo unachokusanya unataka ukakitumie wapi? Tumia fursa hii tusaidie sisi tufanye kazi ya Mungu. Wallahi tuna makubwa ya kufanya. Mashehe wakubwa vijijini hawaji. Mashehe wakubwa wako mijini tu wanabadilisha vyakula, mara niletee maini laini laini, mara niletee nyama isiyo na mfupa, tumbo kubwa, katulia nyumbani anaangalia TV. Hawezi kuja vijijini huku kutangaza dini. Mapolini huku nani anakuja mapolini? Usafiri wa dhiki, kula ya tabu. Wallahi ndugu zangu, si tumefikia mahala tunafunga Ramadhani hii hatuli daku. Wallahi hatuli daku. Kuna mahali hatuli daku. Tunaitoa wapi daku? Tuko kijijini, wenyeji wanapika mwisho saa 12. Ukimaliza hapo umepata futari, umefuturu chipsi, umefuturu viazi, umefuturu uji, umefuturu maharage, kesi imeisha. Saa 2 wamefunga, wanakwenda kupika vyakula majumbani mwao. Wewe mgeni mji mzima, mahali palipobaki watu wanauza nguruwe, mabaa wanauza nguruwe. Huwezi kwenda kula baa, unalazimika ulichofuturu ndo hicho hicho unashinda nacho unafunga. Wallahi leo mwezi 15, 16 Ramadhani tunafunga zaidi ya siku 8 10, sisi hatuli daku. Daku tumeanza kula hapa Tabora juzi na jana. Tena pale tumekula pale futari hapa yani inauma ndugu zangu Waislamu. Wallahi tunafanya kazi katika mazingira magumu sana. Daku tunakosa daku sisi. Mi kuna wakati nazungumza mada adhuhuri, jana nilikunywa uji na vipande viwili vya muhogo, na siwezi kuacha kutoa mada, na nina mihadhara miwili mitatu kwa siku. Kama leo hapa nimesimama lisali zima na nusu nimezungumza, lakini na lisali moja VO 92 na lisali moja CGFM saa 3. Yaani kuanzia na masaa mawili kule na hapa nishazungumza karibu mawili. Hebu niambie, mimi natia petroli tumboni, lakini naamini Ninachokifanya ipo siku nitakutana na Mola atakilipa. Hakipotei hiki, hakipotei hiki ndugu zangu. Niungeni mkono tuupeleke Uislamu mbele. Allah atakusanyishieni mambo yenu inshallah. Hilo lilikuwa ni ombi. Natumai watu wenye mapenzi ya dhati na mapenzi ya dini yao na kutafuta radhi za Mola katika hili hawatatuacha, watatuunga mkono. Na si programu ya mwezi wa Ramadhani tu, ni programu ya kila mwaka kwetu, maeneo mbalimbali tunafanya kazi hii. Nimemtaka huyu ZVP Sheikh Said Zuberi awe anaonyesha programu zangu ili wale wasiojua wajue kuna mahala tunapita kutangaza. Huenda wakawa na moyo wakasema basi changieni pale, fanyeni hiki, fanyeni hiki, Uislamu uende mbele. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.